Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli. Nikusihi uendelee kusubscribe na kushare shuhuda hizi na watu wengi zaidi, na Mungu akubariki. Kwa mawasiliano zaidi, kwa usaidizi wa kiroho, basi wasiliana nasi kwa namba 0673 081 038. Leo tunaendelea na ushuhuda wa Robert Atsushi sehemu ya 3. Nilikuwa na maono ya mamilioni ya mapepo yakitoka kwenye bahari, misitu, milima, kutoka kwenye vilindi vya kupanda duniani na angani. Kila mahali kuna sehemu au kuna kiti ambapo wanakutana. Niliona mapepo yakisababisha tufani, vimbunga vilivyoharibu nyumba na majengo. Nimeona pepo wa baharini wana magamba ya samaki waliozamisha vyombo. Mashetani angani walioangusha ndege, anga liliingiliwa na mawingu meusi. Mapepo haya yote ndiyo yanaharibu maumbile. Mashetani wa angani pia walishambulia makanisa kutoka juu ya mawingu na kuyashambulia kwa mishale yao. Niliona mashetani wa uovu. Kuna mamilioni yao ambao hueneza kila aina ya dhambi mahali ambapo ufisadi mkubwa haukufanyika. Mapepo haya yamebeba dhambi majumbani kupitia televisheni na mitandao. Wanabeba dhambi juu ya mimbari za makanisa. Pia nimeona mashetani wa dhambi wanaotengeneza mitego ya kuwafanya waumini waanguke dhambini. Ni wataalamu wa kuvizia kiroho. Mashetani hao huvizia ili kuwala kondoo waliopotea na kuleta roho zao kuzimu. Nimewaona wawindaji wa nafsi wanaovizia waovu. Ninawaambia kwamba ikiwa bado hujampa Bwana Yesu maisha yako, unashiriki katika karamu za ulimwengu huu, uko hatarini. Kimbilia miguuni mwa Bwana Yesu wakati bado upo. Kwa Wakristo wanaocheza na Mungu na bado hawajaiacha dhambi, ikiwa bado uko hai ni kwa sababu Mungu hakuruhusu mapepo ya kuwe. Geuka kwa dhati kabla haujachelewa. Pepo hawa hula dhambi zako na kuona nguvu dhidi ya maisha yako. Wanafanya kazi katika miili ya waumini ambao hawajawekwa huru kutekeleza mipango yao. Pepo hao ndio wanaowashawishi watu kutenda dhambi na bado wanatumia wachungaji kuwatia moyo watu kutenda dhambi. Mashetani hawa huwaangalia watakatifu ili watende dhambi. Majeshi ni pepo wa dhambi. Wanatia doa mavazi ya kiroho ya Wakristo. Wanakimbilia kwenye nyumba za Wakristo ili kuzipotosha. Wanazingira nyumba za Wakristo ili kuziharibu. Hawakuwa waharibifu wa maisha ya kihalisia na ya kimwili, bali wanaharibu maisha yako ya kiroho ambayo ndilo jambo muhimu zaidi kwao. Kazi zao ni kuwazuia waumini wasishirikiane na Mungu, na kuna maelfu kati yao wanaofanya hivi kwa ulimwengu mzima. Nimeona majeshi ya mapepo wasomi wakivumbua mafundisho mapya ya kujipenyeza makanisani. Mipango yao ni kuzidisha mafundisho yao ndani ya vyuo vya theolojia ili kuzalisha wingi wa wahubiri wa kimwili. Pepo hawa huchanganya injili ya ukweli na mafundisho ya mwili. Pepo hawa waliongezewa kitu kingine katika injili. Wanazua uzushi. Wanawatia moyo manabii wa uongo wakati wa mahubiri na pia katika uchapaji wa vitabu vyao. Roho hizi zinazofanana na nyoka ni kama yule katika bustani ya Edeni aliyemdanganya Hawa, na zinazungumza masikioni mwa manabii wa uongo. Mafundisho haya hayatoi uzima wa milele wala upako kutoka kwa Roho Mtakatifu. Wanaharibu maisha ya kiroho ya wale wanaofundishwa na kusikia mafundisho haya. Walikuwa aina nyingine za mapepo waliouma watu wote waliosikiliza uzushi wa manabii wa uongo wakihubiri. Yoyote anayeruhusu uzushi uingie katika mioyo yao aliumwa. Bwana Yesu alisema, roho za watu hawa ziliambukizwa tangu walipoamini uongo.
Niliweza kuona jinsi nguvu ya kuzimu ilivyopanda kutoka kuzimu hadi duniani. Nguvu hii ilikuja kuwatia nguvu wachawi na manabii wa uongo wa dini mbalimbali. Nishati hii ya giza ilikuwa ikitoka katika nyanja mbalimbali za kiroho kuja duniani, kama vile chini ya dunia, hewa na bahari. Nguvu hii nyeusi ilitoka katika maeneo haya kama uwanja wa giza ambao unasambazwa katika pembe mbalimbali za dunia. Katika ulimwengu wa giza niliona viwango kadhaa vya nishati vikitoka ili kuongeza jeshi la watu katika huduma ya kuzimu. Niliona miale mekundu ikitoka kwenye pembe nne chini na kutoka juu. Na nguvu hizo zilielekezwa kwenye makanisa yaliyokuwa yakiabudu usiku. Makanisa ambayo yalikuwa hayasali yalikuwa yamezimwa na miale mekundu. Niliona nguvu hizi zikiingia kwa manabii wa uongo na kuongeza uwezo wao wa udanganyifu. Nguvu hii ya giza ilishirikishwa kwa manabii wa uongo na wachawi kwa uamsho na upako. Wanataka uhisi upako wao ukitiririka ndani ya mwili wako. Wachawi pia walipata mafunzo makubwa ya kufanya miujiza. Nimeona kile pepo hufanya katika maisha ya nabii wa uongo. Anaingia ndani ya mwili wake akimwacha mtu wake wa ndani na roho ikiwa gizani. Kuna mtandao wa pembe mbalimbali za ulimwengu usiojulikana unaowawezesha watu hawa. Nguvu hizi za giza pia zilishambulia waumini kutoka pande zote, wakitoka katika ulimwengu wa kiroho na wa giza. Pia nimeona mapepo wakifyonza amani, shangwe na furaha ya watu ambao hawana urafiki wa karibu na Mungu. Niliona pepo wengi walio na michomo kwenye mabomba yao ya sindano, waliowadunga wagonjwa kwa sababu watu wasiomjua Yesu waliwapeleka wengi kwenye mauti na wengine kulazwa mahospitalini. Kuna watu tayari wako mahospitalini wamehukumiwa kifo kwa sababu ya haya mashetani. Maono yangu yaliingia katika kanisa kubwa na niliweza kuona mapepo haya ambayo yana miiba kwenye nguvu zao. Pia kulikuwa na mapepo yakitoa baraka za kimwili na hisia ndani ya makanisa ili kutimiza mahubiri ya nabii wa uongo. Walizunguka ndani ya kanisa wakipeana baraka. Nimeona mashetani wa mafanikio wakiwa na sanduku lililojaa pesa tayari kwa ajili ya kufanya makubaliano na wachungaji. Waliingia makanisani kuwanunua wachungaji ambao bado hawajajiharibu wenyewe. Mapepo haya yalibadilisha hali ya watu na kuwaacha wakiwasumbuka zaidi. Wanamilikiwa na kufanya mambo ya kipuuzi. Walibadilisha utu wao na kuzaa matunda mabaya ndani yao. Mashetani waliokuwa na watu hao ni sugu na hawaachi maisha yao kirahisi. Kinachovutia pepo kwenye maisha yako ni dhambi. Mashetani wananusa uovu na kutengeneza viota ndani ya watu ambao hawaachi dhambi. Kuna makundi ya mapepo ambayo yamewekwa ndani ya watu tangu utotoni hadi uzee. Ni mapepo ya kudumu ambayo hayatoki. Hata hivyo, inachukua maisha ya kujinyima na kujitoa kwa kufunga na maombi ili kuwafukuza. Tayari nimeshatoa pepo aliyekuwa akiishi ndani ya mtu kwa miaka 30. Mwanamke huyu alikuwa ametembelea makanisa mengi kwa ajili ya ukombozi na hakuna kilichoendelea. Shetani huyu hakutaka kuondoka katika makao yake ya zamani, akijaribu kupinga mamlaka yangu hadi nilipomtesa yule pepo kwa moto wa Roho Mtakatifu. Pepo huyu alipiga kelele kwa kutokutii uwepo wa Mungu katika maisha yangu na akaondoka haraka. Mwanamke huyu alikuwa huru kutokana na usumbufu aliyoupata kutokana na pepo huyo. Bado alitishia kurudi kwenye mwili huo akiwa na mapepo 7 zaidi ikiwa mwanamke huyu hataishi maisha matakatifu. Walichukua nafasi zote ndani ya mwili na hakuna mtu yoyote mwenye mamlaka ya kutoa pepo wa aina hiyo isipokuwa anaishi maisha matakatifu. Pepo shoga kutoka kwa kijana ambaye hakuwahi kujidhihirisha kwenye makanisa. Alipinga maombi ya wachungaji bila mamlaka.
Kijana huyu ni muumini na anashiriki karamu takatifu. Mchungaji wake hakujua kuhusu maisha yake ya ushoga na aliomba maombi kutoka kwa mchungaji wake akisema alihitaji kuwa huru na kitu. Mchungaji wake alimwombea na hakuna kitu kilichokuwa kikifanyika. Kijana huyu aliona haya kumwambia mchungaji wake kwamba yeye anashiriki mapenzi na wanaume wenzake, lakini alimuomba muombee ili apate ukombozi. Kijana huyu alisimulia tu tatizo lake la ushoga kwa wachungaji na watu wa makanisa mengine ambayo hawakumfahamu. Wachungaji waliomba na kukemea, wakafukuza, lakini shetani hakujidhihirisha. Alipinga maombi na mamlaka ya wachungaji. Hatimaye aliacha kuomba kwa ajili ya tatizo lake na akakubali hali yake. Alikuja kutembelea katika kanisa langu na alipoweka mguu wake kanisani alijisikia vibaya na akaanguka nyuma. Ndugu waliokuwa na wasiwasi walimuinua kutoka chini. Niliona pepo ndani yake kutoka juu ya madhabahu. Niliamuru pepo kuondoka kwenye mwili huo. Yule pepo alimwacha na nikaona jinsi alivyo. Pepo aina ya hermaphrodite mwenye jinsia mbili. Alikuwa na sehemu ya siri ya kike mbele na kiungo cha kiume nyuma. Alionekana kinyonga na aliponiona alijitenga. Hawamtii mtu yoyote na kupinga mahubiri ambayo haukani ulimwengu. Ikiwa kanisa halina nguvu, ni maisha mangapi yamepotea kwa mapepo? Uelewi jinsi ulimwengu wa kiroho ulivyotata. Ina mambo niliyoona na sijui jinsi ya kuyaeleza. Ninafichua upande wa giza wa ulimwengu huu ambao waumini wengi hawaujui. Majeshi ya uovu yanatenda kazi katika vipimo vyote vya dunia, yakitoka kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, yakitoka sehemu za mbinguni vizuri juu ya mawingu, pia yakishuka kutoka kuzimu hadi duniani. Wanaoagiza pia wamefunzwa, na ukitaka silaha za Mungu zipigane, achana na dhambi. Acha kufanya yale yasiyompendeza Mungu, acha dhambi na ondoa kila kitu kinachokutenganisha na Mungu. Jinsi ya kuvaa silaha za Mungu. Mazoezi ya neno na maombi ya kudumu yatakupa nguvu na upako kwa ajili ya vita. Bwana akasema, mtumishi wangu, nataka uzidishe wanafunzi wa kweli, uzalishe askari kwa kazi yangu. Nimejitahidi kuwatayarisha askari hawa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Ni wale tu ambao wameandaliwa kiroho kwa ajili ya vita ndio watakaoshinda majeshi haya. Wanadamu ambao wameimarishwa kiroho na kutiwa nguvu ya Roho Mtakatifu hawapingwi na mapepo haya. Nilikutana na mwinjilisti aitwaye Benedict ambaye alimsumbua Ibilisi. Ana uzoefu wa majaribu ya kiroho na kwa siku moja tu alipata roho zaidi ya 400 kwenye ukumbi wa mazoezi. Alikodi jimu hii kwa pesa yake na alikuwa na utulivu mkubwa wa kifedha. Alikodi kufanya ibada hii ya uinjilisti na alikuwa na kisasi kikubwa kutoka kuzimu. Kwa sababu ya nafsi hizi zilizojisalimisha kwa Yesu kupitia mahubiri yake. Shetani aligusa maisha yake ya kimwili na kuchukua kila kitu kutoka kwake. Shetani alimtumia bosi wake kumfukuza katika nafasi yake ya utendaji. Mkewe hakuvumilia magumu aliyozoea kuishi maisha ya tele na kumwacha mumewe. Ili mwanamke aweze kuvumilia majaribu katika nyakati ngumu, inabidi awe shujaa wa maombi. Mtu huyo alikosa kazi na aliachwa na kila mtu. Hata kanisa limokusanyika lilimpa kisogo na kumwacha aishi kwa mahitaji tu. Ni kanisa lile lile alilosaidia kwa matoleo yake ya juu ya zaka. Hata hivyo, aliendelea kufanya kazi ya Mungu. Shetani alifikiri kwamba kupiga eneo la nyenzo kulimshinda, lakini alikosea. Kwa kuwa alikuwa amesimama kiroho. Ibilisi hakukata tamaa na kumgusa mwili wake na kumfanya awe mgonjwa. Lakini hata hivyo, aliendelea kuifanya kazi hiyo kwa shida sana. Aliipenda kazi hiyo, lakini zaidi ya yote alikuwa mwenye bidii kiroho. Uthibitisho kwamba alikuwa amesimama ni kwamba alisali kila siku na kuendelea kuomba bila kuchoka.
Akiwa mgonjwa na bila mke, bado alikuwa na nguvu za kufanya kazi hiyo. Niliona mwanga ukiufunika mwili wake wote na ndio uliomfanya asimame. Nuru hiyo ilimulika chumba chake chote alichosali na kuwa mpweke. Alipolia, malaika walishuka na kukusanya machozi yake na kwenda nayo mbinguni. Hata machozi yako hayajaachwa nyuma hapa duniani. Hakuna kamba ya mwenye haki iliyoachwa, maana wao ni watakatifu. Ingawa kanisa lilimwacha, Roho Mtakatifu hakumtelekeza. Sio peke yake, Mungu anajua uwezo wake. Nguvu isiyo ya kawaida ilimfanya aendelee na vita hivi vya kiroho akiwa ameinua kichwa chake juu. Nilipokuwa nikimwombea, niliona moto wakao karibu naye nilipokuwa nikiomba. Shetani anaweza kuchukua kila kitu kutoka kwa kanisa lako, lakini hawezi kumchukua Roho Mtakatifu kutoka kwenye maisha yako. Kupoteza familia, pesa, gari na mke sio uthibitisho wa kushindwa. Kushindwa zaidi kwa mwanadamu ni kupoteza kiini chake cha kiroho ambacho alipokea kutoka kwa Mungu na kuokolewa hivi karibuni. Lakini leo kuna waumini ambao wanatikiswa tu na chochote na kujitolea kushindwa kwa urahisi na kuacha kuomba na kushinda roho zao. Hakuna kinachoweza kumzuia Mkristo wa kweli kumfuata Bwana Yesu Kristo. Wengi wanakatishwa tamaa wanapopoteza kitu au wanaposhindwa kupata kitu. Kila kitu ni sababu ya kuacha kubadilisha taji yako ya uzima wa milele kwa kitu cha duniani na cha muda. Yeyote anayefanya kazi katika kazi ya Mungu hupokea uwezo mkubwa wa kiroho. Mungu ameliita kanisa lake kufanya kazi katika mavuno na si kusimama. Nilipata kutembelewa na wamishonari ambao walikatwakatwa na Waislamu. Wanaume ambao miili yao yote ilitiwa alama kutoka kwenye nyembe na walinaswa katika vizimba wakiteswa. Walipata mateso makubwa ya kisaikolojia na kutishiwa kuacha kumhubiri Yesu Kristo. Lakini waliendelea kuchakata imani yao. Hata wake zao na watoto wao walitishwa ikiwa hawakuacha. Nilitembelewa na kanisa la mishonari aliyekatwa mkono na Muislamu kwa sababu tu alimwona akiwa na Biblia mkononi. Anaendelea kulihubiri neno bila mkono wake wa kuume. Alipoteza kiungo, lakini hakupoteza imani yake. Nimemwona shetani akiwa amechanganyikiwa kwa kutokuweza kuitingisha imani ya watu hawa, kwa maana mioyo yao haiko kabisa katika dunia hii, bali ni katika Kristo peke yake. Kwa haya yote hawakutikiswa. Katika vita vya kiroho kati ya mema na mabaya hakuna washindi wawili. Mmoja atapoteza na mwingine atashinda. Kila kitu kinakutegemea wewe. Niliporipoti ushuhuda huu kwa mara ya kwanza kanisani, niliona waumini waliokuwa wagonjwa kiroho wakisimama. Unapokuwa na tamaa zako za kimwili zimekufa, wewe ni ishara kwamba uko tayari kwa ajili ya vita vya kiroho. Utasikia aibu na kuchukizwa na dhambi ambayo ni ishara kwamba umekufa katika ulimwengu huo. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 4 na mstari wa 1, basi kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili, nanyi jivikeni silaha nia hiyo hiyo, kwa maana yeye aliyeteswa katika mwili ameachana na dhambi. Ishi maisha ya maombi na soma neno kila siku na utaona maendeleo yake. Mapungufu yako yote ya kiroho na ya dhambi yatatoweka. Hii ni kazi ya ukombozi kupitia neno na maombi. Nilipata maono na moto wa mbinguni ukiingia mioyoni na kuunguza dhambi zote, na vivuli vyeusi vilitoka ndani ya kifua cha watu kadhaa. Kuna tofauti kati ya mtu wa asili na mtu wa kiroho. Mwanadamu wa asili hataelewa na hatawahi kuelewa vita vya kiroho ni nini. Mtu wa kiroho anaelewa vita hivi na anapitia shinikizo kutoka kwa ulimwengu wa kiroho na anachukiwa na mapepo. Ninasema kwamba Wakristo wengi hawaamini. Nilipata maono ya Mungu akiinua watu ambao watahubiri mafundisho kwa makundi ya watu. Pia niliona wachungaji wa wakati ujao ambao walihubiri kweli kwenye redio. Nimekutana na wamishionari waliojaa nguvu za Mungu, watu makini ambao waliandamana na ishara za kiroho. Na pale miguu yao inapokanyaga, Roho Mtakatifu yuko pamoja nao.
akileta urejesho wa kiroho kwa walioanguka popote waendapo. Wanakanyaga mashetani, nyoka na mapepo, nge ambao niliona kwenye maono, ambao yanawachoma watu na kusababisha kila aina ya uovu. Wanachukua mkate wa uzima kwa wenye njaa ya roho na baraka za mbinguni kwa watu. Bwana Yesu aliniambia nitoe unabii kwa wamishonari ambao wako kazini na bado hawajapotoshwa. Bwana Yesu alisema, waambie wasiwe na wasiwasi juu ya kile watakachosema. Mimi nitakuwa vinywa vyao wakati wa kusema. Nitakuwa tegemeo lao na sitawaacha na njaa. Nitakuwa ngome yao wakati huo wa mateso na nitampinga shetani atakapowashambulia. Nitazuru katika saa za maombi yao na wanapokuwa hatarini nitakuwa pamoja nao. Nipo pamoja na wale wanaojitahidi kwa ajili ya kazi yangu. Mungu anataka kuona kazi yake ikiwa katika mwendo, watu wanaoomba mara kwa mara na kuchukua neno. Hataki kuona umesimama huku roho zikifa. Bwana Yesu anataka kanisa litembee na mikono yao ikiwa imebeba zana mikononi mwao. Njia yetu ya kutangaza Injili ni miiba, lakini Mungu wetu ni mkuu. Nilipata maono ya Mungu akinipa maono ya kiroho na kuondoa upofu wa wengi. Bwana Yesu alisema, ninafungua macho yao ya kiroho na kutoa mwamko mkubwa wa usingizi ambao wanauishi. Aliweka macho ya kiroho kwenye nyuso zao ili watu waweze kuona kwa macho ya Mungu. Bwana Yesu anataka macho matakatifu. Bwana Yesu alinionyesha katika maono kwamba waamini wote walioacha kutazama television, pia alinionyesha taa zinazotoka machoni mwa watu hawa na milini mwao pia. Niliona miale ya mwanga ikiingia machoni mwa baadhi ya ndugu. Ikiwa macho yana nuru, basi mwili wote utakuwa na nuru. Jicho lako ni taa ya mwili wako. Jicho lako likiwa jema, mwili wako wote utakuwa na mwanga. Mathayo 6:22. Watu hawa niliwaona katika maono walipata maono ya ajabu na kuona malaika na mapepo. Kilichofichwa kilifichuliwa. Siku moja nilikuwa nikihubiri kanisani na nikaona maono ya mikate ikianguka chini na hakuna mtu aliyeiokota. Bwana Yesu aliniambia, neno lako ambalo lingeweza kuokoa roho nyingi halipokelewi mioyoni mwao. Akili zao zimekengeushwa na matatizo yao. Nilihuzunika kuona kutokujali kwa kanisa wakati wa neno. Kanisa ambalo limetenganishwa na Mungu halipokei ushindi na halinyonyi neno takatifu la Mungu. Uziwi mbaya zaidi wa kiroho ni yule anayesikia na afanye kama vile anavyosikia. Ninashukuru Mungu kwa ajili ya kanisa ambalo mimi ni mchungaji. Watu wamesikiliza neno na kuomba kila siku. Ni wachache wanaostahimili mdundo huu wa kudumu wa maombi. Bwana Yesu amenifunulia nguvu ya maombi katika ulimwengu wa roho. Usiseme kwamba Bwana hakuangalii. Yuko kwenye milango. Anaweza kuwa karibu sana kuona kila kitu, lakini ikiwa haujihisi uwepo wake, kuna kitu kibaya. Ni lazima kumwendea unapoomba. Usiache kuomba mpaka upokee mguso wa Mungu rohoni mwako. Niliona katika maono kanisa likiomba bila kukoma katika eneo lenye jeuri sana lililoingiwa na uovu wa roho chafu. Niliona maombi ya watu wale yakija pamoja na kutengeneza mpira mkubwa wa nuru ambao ulimulika sehemu ile iliyokuwa na giza. Mapepo yalikuwa yameweka shauri la kifo mahali hapo, yalikimbia. Maombi ya watu yalibadilisha mkondo wa asili. Niliona maporomoko ya maji yakiacha kudondoka na mlima ukasogea kutoka sehemu moja hadi nyingine. Bwana alisema, mtumishi, maombi ya mwenye haki yanaweza kuathiri sana kesi za kukata tamaa na zisizowezekana. Niliona karatasi iliyoandikwa majina ya watu ambao wangekufa. Mkono mmoja ulipasua sentensi hiyo na Mungu alikuwa akitoa nafasi kwa roho nyingi kuokoka. Niliona muuaji akijisalimisha kwa Yesu Kristo kwa sababu ya maombi. Minyororo minene iliyokuwa ikivunja mwili wake ilikatika na kumwacha huru. Nikaona pepo aliyeshika mnyororo wa mwisho uliokuwa umemfunga shingoni mtu yule. Alitawaliwa kama mbwa na pepo yule, lakini maombi yalivunja mnyororo huo wa mwisho. Pepo alipoteza udhibiti, kifungo kikavunjwa.
Na mtu huyo aliwekwa huru kutoka kwa ushawishi wa yule pepo aliyemtia utumwani katika ulimwengu wa uhalifu. Niliona katika maono waumini wakiomba na kutoka mbinguni nguvu ya Mungu ilikuja maishani mwao. Moto ndani yake uliongezeka alipokuwa akiomba, na mwanga mweupe ukamwangazia. Tabia yake iliundwa na mabadiliko ya asili yake ya dhambi yalitokea. Nguvu za Mungu zilikuwa zikifanya kazi ndani ya mtu huyu. Nikapata maono mengine na muumini mwingine ambaye pia aliomba. Nuru ilishuka kutoka mbinguni na kumjaza mtu huyo uwezo na mamlaka ya kiroho. Mwili wake ulikuwa na umeme na miale ya umeme ikatoka ndani yake. Chupa ya mafuta ikashuka kutoka mbinguni na kuingia ndani yake. Kutoka ndani yake ilihifadhiwa kiasi kikubwa cha upako. Upako huu ndio pekee unaotoka kwa Mungu. Aina nyingine ya upako kutoka nje ya huu si wa Roho Mtakatifu. Pia aliomba na kazi yake yote ikazaa katika kazi ya Mungu. Wale wanaoishi maisha ya maombi wamezungukwa na miali ya moto wakao. Bwana alisema, mtumishi yote ambaye haishi maisha ya maombi atashikwa na huzuni. Nilipata maono mengine na kijana aliyeimba sifa takatifu. Niliona jinsi sifa zilivyotoka kwa namna ya mpira na kutoka ndani yake. Mabunda ya taa yaliingia ndani ya mioyo ya watu wakifanya vilio vingi. Sifa zilikuja na upako mwingi uliowafanya wengi kujisalimisha kwa Bwana Yesu. Sifa zilipopenya mioyoni mwao walivunja mioyo ya mawe, na kisha sifa ikapanda juu. Niliona jinsi sifa zilivyoingia kwa watu na kusababisha mitetemo ndani ya watu ambao hawajaokoka. Sauti ya sifa takatifu ilizua na bado kusaidiwa na sala na muhubiri katika sala ya ukombozi. Ndiyo maana nimetoa katika kanisa langu midundo mbalimbali ya kidunia wakati wa kumtukuza Bwana. Sifa nyingi ni sifa chafu za barua za kifalsafa ambazo hazitoki kwa Mungu. Hakuna usafi katika sifa hizi sawa na zile za kweli. Lakini nataka kukuambia kwamba haifai kitu kuimba sifa takatifu ikiwa unalaani na kuwapa maneno kutoka kinywani mwako. Ni sawa na kuweka upanga kwenye mikono ya kipofu. Sifa hizi katika kinywa cha mtakatifu ni silaha ya uharibifu wa kiroho kutoka kwa minyororo ya udanganyifu. Baada ya maono haya nilienda kuomba, na hadi kesho yake saa 4 nilikuwa nikiomba katikati ya usiku, nilichukuliwa katika unyakuo wa kiroho. Malaika alikuwa akinisubiri chumbani kwangu. Tulishuka kuzimu na kwenda mahali ambapo nilimwona mvulana aliyejaa tatuu. Tatuu za monsters ambazo zimechorwa kwenye mwili wako zitageuzwa kuwa pepo kuzimu. Tatuu za shetani zilimtesa kijana huyo. Ikiwa una tatuu ya mwili ambayo haiwezi kuondolewa na umebadilishwa na Yesu, ikiwa uongovu wako ni wa kweli, athari mbaya ya tatuu imevunjwa. Vaa nguo ambazo zitafunika tatuu yako ili usiwachukize wengine. Niliendelea kutembea kuzimu na malaika na nilimwona shetani akiwa ameketi mezani pamoja na mapepo. Mimi na malaika tulikaa mbali tukutazama mkutano wao. Nilisikia kila kitu kilichokuwa kikizungumzwa. Shetani alisema, tuendelee na mpango wetu wa kuweka katika akili za makafiri kwamba sisi hatupo. Hawawezi kujua uwepo wetu na tutaweka katika akili zao kwamba sisi ni hadithi. Tuwafanye waamini kuwa sisi ni hadithi, matunda ya mawazo ya waumini, na inabidi waamini kuwa kuzimu ni udanganyifu, ni hadithi tu iliyotengenezwa na kanisa. Madhehebu mengi hayaamini kuwepo kwa mahali hapa. Hata makanisa yanashindwa kuamini kuzimu. Wanadhani kwamba kuzimu ni kaburi la duniani na kuwadaa watu kwa uongo huu. Watu hawawezi kuamini kwamba sisi ni wa kweli, na hivyo watakavyokufa watapata mshangao wakija hapa. Wataona nyuso zetu na kutubu kwa kuwadhihaki waumini. Wanaendelea kudhani kuwa kuzimu iko duniani. Tutabaki mafichoni kwa ajili yao kana kwamba hatukuwepo, na hivyo kuzipata roho zao. Shetani alisema, lengo kwa wakati huu ni wachungaji wanaomtumikia Mungu wao wa kweli. Inatupasa kupindua huduma zao, hawawezi kuendelea. Tuweke vikwazo katika njia zao. Wakianguka dhambini watapoteza uaminifu kwa watu na kanisa lao litawahukumu. Hivyo kundi litaachwa bila mwelekeo na kwenda kwenye kanisa lolote ambalo linaweza kuwa letu. Pepo moja alisimama kutoka kwenye meza na kusema, huyu Robert, tufanye naye nini? Yeye ni mdogo na bado ana safari ndefu katika huduma yake. Shetani alisema, ni mmoja tu kati ya watu kadhaa anayeinuka kutoka majivu. Mwanaume kama yeye huinuka kutoka mahali popote kujaribu kuharibu mpango wangu. Yeye anaishi mbinguni, amewawezesha Wakristo hawa wanyenyekevu na wadhaifu. Mipango yetu ni kufunuliwa kwa Wakristo hawa. Roho wa Mungu amewaonyesha kila kitu na hakuna kilichofichika kwa wale walio katika ushirika. Watazungumza na Mungu wao na mtu wa juu atafunua kila kitu kwa waumini hawa. Wachukulie muda wao wote, hapo ndipo watakapokosa muda wa kuomba. Mungu wao hataweza kuwafunulia kitu kingine chochote. Nitafungua milango ya ajira kwa Wakristo wao ambao watakuja nyumbani usiku na hawawezi kwenda kanisani. Hawana ajira, wanataabika, lakini wanachukua fursa ya wakati huo kupata roho nyingi na kujiweka wakfu. Ni bora kuwafungulia milango ya ajira ili wajishughulishe na wasiwe na wakati wa kuinjilisha. Shetani alisema, kazi yetu haiwezi kushindwa. Mara mapepo matatu ya dunia yalikuja na kujitambulisha kwa Shetani. Hawakuwa kwenye mkutano huo. Pepo hawa walikuwa wameshindwa kazi muhimu. Mmoja wao alisema, Shetani, hatungeweza kuliangamiza kanisa hilo, washiriki wako chini ya uangalizi. Shetani alikasirika, akaipiga meza na kuambia wale mapepo wakuu wengine, wateseni hawa watatu. Mashetani hao wakubwa wakachukua wale pepo watatu walioshindwa na kuanza kuwatesa. Yule pepo wa kwanza alitupwa katika shimo la udongo lililojaa nyoka na nge, wakaingia mwilini mwake. Pepo wa pili alitupwa ndani ya seli iliyojaa panga zilizopita kwenye mwili wake, na watatu alitupwa kwenye kikaangio kikubwa kilichojaa mafuta ya moto yaliyomkaanga mwili mzima. Shetani alisema, hii itaweka mfano kwa wengine wanaoshindwa katika misheni zao. Watakuwa wakiteswa kwa masaa 24. Natumia hesabu ya dunia. Mtu anayevaa nguo nyeupe anarudi. Hatuwezi kuruhusu makanisa haya kufanya kampeni za maombi. Wakati mtu anayevaa nguo nyeupe anarudi, kanisa haliwezi kuwa hai. Itakuwa balaa ikiwa waumini wanafahamu kurudi kwake. Nataka kanisa lisilojitayarisha. Yeyote anayeangusha kila mshiriki atapata thawabu, lakini wakishindwa wataadhibiwa. Nataka matokeo mazuri wakati huu ili kufanya furaha yangu iweze kuinuliwa. Ndugu, Shetani hasamehe kosa lolote, anawakazia mapepo. Nilianza kutembea kuzimu na niliona sufuria kubwa, bakuli na vyote vikiwa na watu ndani yake. Maji yalichemka na kuzipika hizo roho. Mashetani walifanya roho za utamu na kujilisha. Nafsi bado ziko hai ndani ya matumbo yao, walipiga kelele ndani ya mapepo ambayo yalitapika roho. Malaika na mimi tuliendelea kutembea. Tulisimama karibu na pepo ambaye alikuwa akitayarisha sehemu ya kujaza madirisha. Nilimuuliza malaika huyo ni nini? Malaika akasema, ni glasi zinazobeba maji ya kuwapaka watu duniani. Zinamiminika kwenye vichwa vya wachawi. Shetani, Freemason na manabii wa uongo hufanya ishara na maajabu mbele za watu. Shetani naye huwainua watumishi wake. Hakuna tofauti kati ya nyumba ya wachawi na kanisa la uongo. Wote wako gizani. Kanisa lisilohubiri utakatifu ni kama dhehebu tu, yote yanawaongoza watu upotevuni. Malaika alisogelea umbali wa mita 5 kutoka kwangu. Jeshi la pepo wenye mabaya lilinijia. Walionekana kama tai, tayari kumeza roho yangu. Nilitoweka na nilikuona malaika karibu na ukuta usio na mwisho. Na tukaanza kuruka juu kwenye handaki. Tulikuwa duniani na malaika aliniacha nyumbani. Ninapotembelea kuzimu, ninaumwa na sipendi kwenda huko. Nafsi yangu inarudi kwa uchovu na huzuni. Nilianza kuomba sana baada ya tukio hilo. Shetani hana mzaha katika mipango yake. Africa Missions.
Nilipata kutembelewa na kaka Henry, rafiki wa baba yangu ambaye alikuja kunitembelea. Alisema alikuja kunisaidia katika kazi. Mtu huyu ana uzoefu zaidi kuliko mimi kwenye misheni. Alitembea na baba yangu na kujifunza mengi kutoka kwake. Sikuwa na nafasi ya kufanya misheni na baba yangu kwa sababu sikuwa nimejiandaa. Henry aliniita kufanya mission Afrika. Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kusafiri katika nchi ya Kiafrika. Tulifika katika jiji la Arusha, Tanzania. Henry alisema, Robert, unapaswa kujiandaa kiroho kwa ajili ya haki. Hapa pepo hushambulia na wachawi wanaona watu kutoka mbali. Wanayajua maisha yetu yote bila kutuona kamwe. Pepo husema kila kitu kuhusu sisi, na mara moja tu nilipokanyaga miguu yangu pamoja na baba, tulipigwa bomu na mmoja wa mishonari waliokuwa pamoja nasi karibu kufa. Nilimjibu Henry, nimejiandaa na nimekomaa zaidi kiroho kukabiliana na upinzani. Nikikabiliwa na chuki, niko tayari kwa mapambano ya kiroho dhidi ya nguvu za giza, Henry alisema. Kisha jiandae dhidi ya mashambulizi ya vikosi viovu. Henry alianza kutembea na mimi na tukaona mtu anayeitwa Abdalla. Alihubiri jina la Yesu. Ilikuwa yapata saa 7 mchana na joto lilikuwa kali. Niliteseka sana na joto la mahali hapo kwa sababu nilizoea kuishi Ulaya kwenye baridi. Mtu huyo aitwaye Abdalla alifanya mvua kunyesha kutoka angani ili kuburudisha umati. Nilitazama ajabu hilo, lakini basi nilipotazama juu angani, maono yangu yakafunguka. Niliona jeshi la mapepo kwenye mawingu na walifanya mawingu mazito kwa ajili ya mvua. Niliona mivuke ya maji ikipanda na mapepo yakigeuka kuwa maji na kuwafanya kuanguka. Henry alisema, je, unatazama angani unaona nini? Sioni chochote, ni mawingu tu. Nikasema, Henry, tuondoke hapa. Kuna kitu kibaya kinaendelea. Huenda mtu huyu anadanganywa na mapepo kudhani ni Mungu anayenyesha mvua. Anaweza kuwa hana hatia au anamjua vizuri anayemfanyia kazi. Nilipozungumza naye juu ya maono yangu nilisema, ni vigumu sana kuamini kila kitu. Mahali hapa pamejaa udanganyifu na uongo. Usiku Henry alienda nami kutembea kanisa fulani. Mchungaji alimwalika mhubiri aliyeleta neno jioni hiyo. Mtu huyo ndiye yule yule aliyenyesha mvua kutoka angani na kuwavutia wafanyakazi. Sikuhisi chochote na Henry pia. Ni kanisa pekee lililochochewa na shauku. Ibada ilipoisha, wanachama walichanganyikiwa kwa kukosa mwitikio wetu. Mvulana alisema, huyu ni baridi wa kimwili. Henry alikuwa hajisikii vizuri, na nilipokuwa nikimwangalia mhubiri na kujaribu kuona kwamba alikuwa na mapepo yote kwenye ushawishi, sikuweza kuona chochote. Mhubiri alipomaliza kuhubiri aliondoka. Nilimfuata barabarani. Kisha akagundua kuwa nilikuwa namfuata na akasimama. Alinitazama na kucheka, kucha zilianza kuota na meno pia. Alitoweka na wingu la moshi mweusi likaja angani. Nilishangaa. Pepo lilijidhihirisha na kuhubiri kanisani, likiwadanganya watu. Kufikia sasa mapepo haya yanaingia bila kujali ikiwa kuna mtu atagundua utambulisho wao. Makanisa hayana hisia na hayahisi uwepo wa mapepo haya kati yao. Wao ni vipofu, hakuna utambuzi na hawaoni hatari ndani ya nyumba ya Mungu. Nitarudia, sina hakika jinsi pepo anavyoweza kuonekana ndani ya kanisa linalofanywa kuwa mtu. Anaweza kuwa mchawi mwenye nguvu sana au pepo. Henry na mimi tulihubiri watu wengi katika nchi hiyo. Tulirudi majumbani mwetu pia, na nilipofika nyumbani mke wangu alikuwa na binti yetu na tulienda kanisani usiku huo. Nilikutana na mchungaji anaitwa Dorjan na mke wake Agnes. Walinikaribisha kanisani kwao na mke wangu vizuri. Nilipofika nyumbani nilianza kusali. Malaika alinitokea na kusema, lazima nikufunulie kile kilichofichwa kabla ya kanisa zima kupokea. Roho yangu iliuacha mwili wangu na kwenda na malaika. Malaika alinichukua hadi kwenye nyumba ya mchungaji Adorjan na kunionyesha dhambi kadhaa anazofanya nyumbani kwake. Malaika akasema, dhambi ile ile anayofanya kanisa lake pia linafanya, Kwa sababu anawatia moyo. Analifanya kanisa litende dhambi. Malaika alinipeleka ndani ya kanisa la Adojan juu ya mimbari na niliona machukizo. Vitu vya fumbo na alama za kishetani vimeandikwa kwenye sakafu ya madhabahu. Kile malaika aliniambia kuhusu mchungaji Adojan kilikuwa cha kutisha. Nashauri kila mtu muombe Roho Mtakatifu akuonyeshe mchungaji wako ni mtu wa aina gani. Omba ufunuo huo. Wajua wale wanaojitaabisha kati yenu na kuwasimamia ninyi katika Bwana. Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 na mstari wa 12. Malaika alinipeleka karibu na nyumba ya mwanamke. Jina lake ni Ilka, mtumishi wa Mungu. Sikuingia nyumbani kwake na nilikuwa na malaika umbali wa mita 10. Aliomba kwa bidii. Niliweza kuona nje ya ukuta. Niliona nyumba yake ikiwa na ukuta wa moto. Pepo wenye manywele mengi walizunguka nyumba yake mbali na ukuta wa moto. Moto ulishuka na alikuwa anaukaribia. Aliacha kusali, moto ukapungua na yule jini akaanza kuikaribia nyumba yake. Alipoanza kuomba, shetani alisogea mbali na nyumba yake, kwa maana moto ulikuwa unawaka ukizidi kuwaka. Malaika akasema, ukikutana na mwanamke huyu mwambie asiache kuomba. Malaika alinichukua hadi kwenye nyumba ya ndugu Andreas kutoka katika kanisa la mchungaji Adojan. Niliona vitu vitakatifu ndani ya nyumba ya ndugu Andreas. Malaika alisema, alifanya ibada ya kichawi ili kuingia kwenye siasa. Kuona mafunuo hayo, pepo mmoja alinishika miguu yangu na kuivuta hadi sehemu ya chini ya dunia. Ndani ya sekunde chache nilikuwa kuzimu kwa mara nyingine tena. Ilikuwa kwenye bahari ya matope kama mchanga. Nafsi nyingi zilikuwa chini ya tope hilo lililooza. Nilitembea juu ya bahari ile ya matope bila kuzama. Nilipovuka bahari hiyo, nilipata mto wa damu. Mto huo uliofanyizwa kwa damu ulikuwa na mawimbi yaliyokuwa yakipanda juu, na watu wengi walikuwa wakizama katika mto wa damu. Nilipofika karibu na kingo, mto ulifunguka na nikapita kwenye nchi kavu. Nilipomaliza kuvuka mto, nilifika karibu na mahali ambapo moto ulizunguka kila kitu. Moto wake ulipanda mita 10 kwenda juu, na nilipita moto ule na sikuungua. Nilikumbuka andiko la Isaya 43 na mstari wa 2 linalosema, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Juzi nilikwenda kwa mchungaji Adojan na nikasema, Bwana hapendezwi na maisha yako. Anataka utubu na urekebishe pamoja naye. Una sifa ya kuchunga kundi lako. Adojan kwa hasira akasema, siamini katika mafunuo haya na kwangu mimi unabii haupo. Adojan alinigeuzia mgongo na siku 4 baadaye alipatwa na mshtuko wa moyo na akaanguka chini. Mkewe Agnes alikuja kwangu kuomba msaada, lakini imani yake katika uangalizi wa kimungu ilikuwa kubwa zaidi. Angalia maelezo yake. Naitwa Agnes. Nilimwona mume wangu akiwa amepagawa kabla hajaanguka chini. Ajabu yake ilikuwa ni kutokwenda hospitalini. Kilichotokea ni shambulio la kiroho lililoruhusiwa na Mungu. Ilimbidi kubadili maisha yake mbele za Mungu. Mume wangu daima alijificha nyuma ya mchungaji. Hakuwahi kuwa Mkristo aliyokoka. Alipoanguka chini, nilimfuata mchungaji na Mungu akaweka moyoni mwangu kumuita mchungaji Robert. Alihubiri mara moja katika kanisa letu na nilipenda sana jinsi Mungu alivyomtumia. Jina langu ni Adojan. Sikumwambia chochote mke wangu kuhusu ufunuo ambao Robert alinipa. Nilikuwa na jini ambalo liubana moyo wangu. Mungu hakuruhusu pepo huyu achukue roho yangu. Nilipanda hadi kwenye lango la mbinguni ambako malaika alinipokea. Alifungua kitabu cha uzima na kunionyesha kuwa jina langu halipo. Alichukua kitabu kingine na kunionyesha. Ndani yake aliandikwa maovu yangu yote. Ningetubu dhambi zangu zingefutwa, lakini kwa muda ule nafasi yangu imekwisha. Malaika alimwagiza malaika mwingine anitupe kuzimu. Malaika alinitupa gizani. Nilianguka kwenye mdomo uliojaa meno ambayo yalinimeza.
Nguvu ilinivuta chini na nilikaa dakika 30. Lakini nilikuwa hai ndani ya kuzimu. Tayari ilikuwa imejaa minyororo na kufuli kwenye magereza. Kwa mke wangu nilikuwa nimekufa kwa dakika 30, lakini niliishi dakika 30 za hofu katika giza. Niliporudi kwenye mwili wangu, mchungaji Robert alilia kwa ajili ya nafsi yangu. Nilimwomba msamaha na kwa mara ya kwanza nilibadili maisha yangu. Mungu alianza kuzungumza nami. Shukurani kwa huduma ya mchungaji Robert ya utakatifu ambayo ilinionya. Tunaendelea na ushuhuda wa Robert. Mimi ni Robert na niliomba Mungu ayarehemu maisha ya mchungaji Adojan. Roho Mtakatifu alinifunulia kwamba hangekuwa na nafasi tena baada ya kukabiliwa na ufunuo wangu. Hakuniudhi kwamba nilitoa ufunuo, lakini Roho Mtakatifu ambaye alinituma. Nililia kwa Mungu kwa dakika 30 na nilililia kwa ajili ya nafsi yake. Nilitambua kwamba nimepata zawadi ya upendo. Roho Mtakatifu alisema, maombi ya mwenye haki yanaweza kubadili matokeo ya hukumu. Kilio chake kinaweza kusogeza mkono wa Mungu kwa ajili ya nafsi hiyo. Niliona machozi yangu yakigeuka kuwa dhahabu huku yakianguka chini na malaika kuyavuna na kuyabeba mpaka mbinguni. Zaburi ya 56 na mstari wa 8. Unafuatilia huzuni zangu zote. Umekusanya machozi yangu yote kwenye chupa yako. Umeandika kila moja katika kitabu chako. Namalizia ushuhuda huu kwa utukufu wa Mungu. Amen. Asante sana kufuatilia ushuhuda huu. Nikusii uendelee kufuatilia zaidi na zaidi, kwani ushuhuda wa Robert bado ni mkubwa sana. Mungu akubariki sana. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa namba 0673 081 038. Mungu akubariki.